Naam, Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ni kauli ya Arafat Manyoka katika kijiji cha Mwamanga kule Ukunda, kaunti ya Kwale, ambaye sasa amefanya urafiki na mamba anaowafuga kwa kuwapatia majina pamoja na kucheza nao.
Mtazamaji, mamba ambao sasa wanaitikia salamu zake, na kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga, malengo ya Arafat ni kujenga bwawa la kuogelea na mamba siku za usoni.
Mamba hawa watatu walioko katika kidimbwi hiki sio mamba wa kawaida, bali pia wana majina tajika. La kwanza,
Tumempatia jina la Maraga.
la pili.
Hapa tuko na mamba anaitwa Natasha.
Mbali na majina hayo, mamba hawa ni marafiki tena wenye kupokea salamu za mwanadamu.
Natasha, can you clap? Hiyo ni sauti imetoka kwa mdomo wa crocodile.
Pia mamba huyu ni mwenye kucheza na kutumbuiza wageni wanaomtembelea bila kushawishika na minofu ya adinasi.
Clap for our guests. Welcome them to our snake park.
Na wakati wa kitoweo ukitimia, anamfahamu Manyoka kama rafikie bila ya kumvamia.
They don't grow big. Medium size.
Mamba wadogo wadogo wakifugwa na kudekezwa hapa, yote yakiwa ni katika kutengeza usuhuba nao.
Hao watoto huwa tunawachukua asubuhi, tunawapapasa, tunawapatia chakula, jioni tunawapapasa ili wawe wanajuana na harufu za binadamu, wawe hawezi kuwadhuru.
Lakini je, malengo yote haya ni yapi?
Tutajenga swimming pool baada ya miaka 10 watu wawe wanaoga na hao crocodile bila ya shida kama vile ambao wanaoga na dolphin.
Ambao wale watoto wameanza mazoezi sasa hivi wako na miezi, wanakaribia miezi 5 6. So tumeanzisha mazoezi ya kucheza na binadamu, kuswim na binadamu.
Na ipi siri ya kuishi na mamba mla mtu bila ya hofu ya kuvamiwa?
Kwa sababu mamba vile unavyomzoesha ndivyo anazoea. Ukimzoesha awe mkali atakuwa mkali. Lakini ukimzoesha hata kumpiga mswaki na kumchezea mdomo na kumpapasa papasa, basi na yeye anakuwa ni si kama mamba, anakuwa kama doll.
Hata hivyo, kuna wale ambao bado wako na hatihati kuhusiana na mnyama huyu.
Nimeona kuwa wanyama ambao huwa tunaona kuwa wanaweza tudhuru, tusipowachezea au tusipowadhuru pia watatudhuru, wanaweza kuwa marafiki wema.
Waswahili wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Ufugaji wa mamba hawa walio wanyama hatari inaashiria kwamba mnyama hatari anaweza geuka na kuwa rafiki kwa mwanadamu na baadaye kumletea mapato. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Mwamanga, kaunti ya Kwale.